Stori za mziki wako ni kubwa sana na zinaenda vizuri Lavalava, lakini pia kuna time stori za mahusiano yako ya kimapenzi zilikuwa ni kubwa pia. Nadhani leo kupitia kamera yetu ya Carrymastory kuna vitu ambavyo utaweka sawa na utatuambia kitu pia. Tuanzie kwenye stori ya mahusiano yako na mzungu bwana. Mpaka leo watu wanaona kama kuliyeyuka tu hivi. Yeah, mahusiano yenu yale yaliishia wapi na mzungu yuko wapi na nini?
Mahusiano yangu ya mzungu hayajaisha. Wife wangu niko naye. Sema mimi yule sijamleta kwa sababu ya mitandao sana sana. Na siko kwa sababu ya kuelezea mambo yetu sana, lakini naweza kukwambia kitu kimoja. Mimi sijamleta kwa sababu ya mitandao. As you know, mimi sio mtu wa mitandao hivyo. Kwa hiyo nilimleta watu wakamchukulia kama sasa ndio inabidi tudili naye. So nikiamua nisimposti ni mimi nimeamua. Umeelewa? Nikiamua nimposti ni mimi nimeamua. Nikiamua niwe naye hapa nitakuwa naye. Lakini muda huu tunaozungumza yuko kwao. Unajua tu nchi tofauti, yuko kwao huko Europe huko. Mimi nafanya kazi sasa hivi. Unajua wenzetu kidogo tofauti yetu na wale wazungu. Mzungu akiwepo hapa nchini, mzee tunagandana. Yaani muda hata interview kupata kufanya interview ningeukosa. Kwa hiyo sasa nimegundua the best way ya mimi kuwa nafanya kazi zangu ni kumweka pia mbali. Ijapokuwa kuna vitu vingine tuna set haviko sawa kidogo, lakini tuko naye sawa na nini. Ndio hivyo.
Lakini bado ni mpenzi wako.
Eh, yuko yes. Yes.
Watu wajue kwamba penzi lipo. Maana sisi zimekuwa ni nyingi bwana, umekimbiwa.
Eh, yes, niko naye. Niko naye. Niko naye, mimi sijamweka kwa sababu ya mitandao. Watu wanakuwa wanataka kumleta kama mwenye mitandao. Ujue kama mwanamke wangu mimi yule shida yake najua moja. Ni mtu fulani ambaye yeye kuhandle vitu vya mtandao hawezi. Yaani muona mimi naweza nikaona kitu nikaona kiki. Yeye mpaka umuelezee Juma Lokole ni nani, umwambie Carrymastory ni nani. Wewe muda huo kashazila.
Hatari kashanuna sana.
Kwa sasa nimeona kabisa yeye sio mtu wa kuhandle vitu vya mitandaoni. Yeah.
Kuna mentality ipo kwa watu kwamba ukidate na mtu kutoka Ulaya au mzungu kama hivyo, kuna kitongo unakifuata, wengine wanasema kwamba pesa ndio imekupeleka kule. Mahusiano yako wewe na mzungu wako yapo vipi? Yaani kwamba ni kweli pia Lavalava kuna maslahi pia ya kimaisha, sababu ndio mtazamo wa watu ambao wengi wanao.
Wewe unataka kujua kama mzungu ana hela au unataka
Yeah, mzungu ana hela.
Wenzetu wale riziki zao kubwa kusema kweli wanazo, hela wanazo, lakini mimi sijakuwa pale kwa sababu hiyo.
Yeah.
Mimi nafanya kazi, unaweza kuwa niko kwenye ile kampuni kubwa. Alhamdulillah riziki tunapata. Kwa hiyo mimi nilichokiangalia zaidi ni kubadilisha rangi tu, kuwa na namna fikra tofauti, kuwa na mwanamke wa tofauti na nini. Lakini sio kama ndo nikae nitegemee pesa zake, hapana. Hapana.
Ukitazama riziki ambayo Mungu amekujalia na yeye, unahisi amekuzidi kipato au umemzidi?
Mimi nitakuwa nimemzidi. Nitakwambia kwenye engo ipi. Mimi ujue hamna kitu ambacho natoka kwa wazazi. Ni cha kwangu. Yeye ana mali nyingi kunizidi lakini za wazazi.
Za wazazi.
Unaelewa? Kwa hiyo mpaka awe chini ya miliki yake, awatafute zake ndo akutane na zangu. Si unaelewa? Tofauti yetu, mimi wazazi wangu hawakuwa matajiri.
Yeah.
Yeye wazazi wake matajiri.
Matajiri.
Kwa hiyo hela alizokuwa nazo ni za kwao.
Za familia.
Mimi hela zangu ni zangu.
Za kwako.
Una tofauti yetu hapo, si ndio hivyo?
Yeah.
Yes.
Sawa bwana, tukirudi kibongo bongo, stories zilikuwa ni nyingi pia kwa time tofauti pia za mahusiano hayo hayo ya kimapenzi. Silence Killer. Hatari.
Jamani, story, mapenda story sana.
Wewe sio kama Mbosso, maana tunaona Zuchu anasema bwana, mtoto wa kike akimsogelea Mbosso inabidi atafutiwe lori la P2. Kijana ana hatari.
Kila mtu anatakiwa aishi na lifestyle yake. Mimi mtu fulani tunajua bana low key baba.
Yeah.
Yes bro. Mimi low key.
Haujafikiria kuingia kwenye maisha ya ndoa?
Inshallah mimi bwana ndoa nitakuwa nayo. Ndio hivyo tunawatengeneza wanawake zetu kuwa wanawake sahihi, unajua. Maisha yetu yamekuwa yamezungukwa na wanawake wengi sana. Wakati mwingine kupata tafsiri hadi kumjua mtu kama ndio mwenyewe ni kazi kidogo. So tunaomba dua. Unajua ndio maana tunatakiwa tuhangaike, lakini tusimsahau Mungu. Unavyomkumbuka, unavyoomba bwana huyu ndio mwenyewe, akikuonyesha ndio mwenyewe basi inshallah mnafanya.
Yeah.
Yes.
Unahisi mwanamke ambaye atakuwa ni sahihi kwako kumuoa ni mwanamke ambaye atatakiwa aweje?
Mwanamke sahihi ana tafsiri. Unajua tabia inaweza kubadilika. Unaweza kumuona anatakiwa kuwa hivi, afu akawa hivyo, afu baadaye akachange. Kwa hiyo ni dua tu kuweka mbele, akiwa hivyo vyovyote atakavyokuwa, lakini tu awe kwenye misingi ya kuwa mwanamke wa ndoa. That's it.
Mara yako ya mwisho kuachwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ni lini na ilikuwaje? Yaani ulikuwa unapenda bado alafu mzee ukabwagwa?
Mimi tangu nilivyoingia kwenye sanaa ndio pale nilikuwa mara mwisho kuachwa. Unajua niligundua labda si wanawake walikuwa wanaogopa. Unajua mimi nimeingia kwenye sanaa na nyimbo zangu za manunguniko sana. Kwa hiyo sasa katikati nilipokuwa naanza mahusiano ambayo nimepitia, ilikuwa ngumu sana nikiwa na mwanamke kuniacha, najua nitamuimba. Si unajua, kwa hiyo kutokea hapo sikuwahi kuachwa. Yaani ukiwa nimekuwa na mahusiano yakaachika, ujue kuna vitu mimi mwenyewe nimeona haviko sawa. Naelewa labda nimeona mwanamke nilimdhania yuko hivi kumbe hayuko hivi, au tulizinguana kwenye namna ambavyo Kila tukijaribu kusolve tunaona labda kuna kitu kimepungua yakapotea. Lakini kuachwa mimi baada ya kuwa mwanamuziki sijawahi kuachwa. Yes.
Ulishawahi kudate na mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa mtu?
Mke wa mtu sijawahi. Yaani kujua kabisa huyu ni mke wa mtu. Nishawahi kuwa na mwanamke alikuwa ni mke wa mtu lakini hakuwahi kuniambia kama ni mke wa mtu.
Na ukaja
Unajua siku hizi kuna wale mahusiano mtu anaweza kuwa na mwanaume ameoana alafu mwanaume anasafiri sana.
Yeah.
Unajua? Anasema huyu baba watoto wangu tu, kumbe ni mume wake. Nimekuja kujua baadaye sana. Lakini kujua mimi naogopa nijue tu mtu ana mke wake kabisa.
Yeah.
Ah, hiyo siwezi.
No.
Hiyo siwezi.
Wewe ambaye ulidate naye sasa ukaja kujua baadaye alikuwa mke wa mtu ikawaje?
Au unajua sasa, alafu kawaida hawa wadada ambao tunajua wanaita wenyewe wadada fulani. Mkiwa nao kwenye mahusiano haiwagi. Unajua kabisa kuna kabisa hapa ninatumika ni mimi. Unajuaga kama mimi ndo natumika hapa.
Ah, alikuwa shangazi fulani.
Kama kwa mshangazi fulani kama mimi ndo natumika. Kwa hiyo sasa wale hata ikishatokea kama ndo umejua haiumizagi hivyo. Inakuwa ngoja nimwache na maisha yake. Inakuwaga hivyo. Yes.
Mzee ulivyojua ukaona mimi ngoja nikae pembeni.
Unajiweka mbali kidogo, unajitenga, yes.
Yeah.
Yeah.
Sababu kuna story nyingi ambazo tunazungumza lakini kikubwa tupo na maji. Yaani tunazungumza yote lakini kikubwa ni maji.
Yes.
Story tunazopiga hapa kiu kinakuja tutahitaji maji. Audio inakwenda vizuri lakini pia umeachia lyrics video. Mipango iko vipi sasa tuone pia kwamba kuna official video ambayo ita drop kwa sababu umetuambia kibango sababu ambazo zilisitisha hiyo video.
Yes. Yes, the official video ya maji inakuja. Shida yangu imekuwa hapa nawaza sasa sijui ni shoot vipi, sijui ni shoot Mto Ruvu, sijui yani sielewi. Kwa hiyo nipo kwenye mazungumzo na director ambaye atakuwa anaweza kushoot idea vizuri. Tukaishoot, yani kuna namna sijui maji yamekaa sehemu kama mbili tatu nazungumza mule kwenye maji. Ukisikiza utaelewa vizuri.
Lakini ndani ya maji hao tuwepo na kina na mapozi.
Yani sijui kuna nini, yani sielewi. Mpaka huu tunashindana idea. Kila director akituma idea na hii mbona I relate na vitu vyetu. Yani shida iko hapo, lakini napambana ni shoot video ya maji. Yes. By the way wanaita Lava Aweso sasa hivi waziri wa maji. Umeweza kuona mi baada ya kutangaza mambo ya maji unasikia huko mauzo ya maji yamepunguzwa kidogo asilimia nini, serikali imepunguza hiki maji kwa sababu ya Love Bite. So nashukuru jambo langu laenda vizuri, bado tunapambana na video.
Yeah.
Yes.
Nyuma kidogo nakumbuka umekuwa ukiachia project ambazo imekuwa kama back to back ukiwa na Diamond Platnumz. Za mitandao zinakuwaga ni nyingi. Stories zilikuwa ni nyingi kwamba Diamond anajaribu kukuback up ili akusukume kwamba nyota kama ambavyo watu wanasemaga nyota haikubali na nini na nini. This time umeachia project ukiwa mwenyewe. Na nadhani Diamond pia ni mtu ambaye anaishi sana kwenye mitandao ya kijamii na anaona hizo comment na stories za watu. Baada ya kuachia project hizi ambazo unakuwa peke yako na zinakuwa kubwa pia, comment ambayo anakupa yeye ni ipi kutokana na hizo story ambazo pengine huwa anazisikia pia?
Sisi tukiwa ofisini huwa hatuzungumzii masuala ambayo watu wanazungumza mashabiki. Sisi tunafanya kazi tu kwanza. Kufanya jimbo la Diamond ni jambo kubwa zuri kwa sababu Diamond yuko msanii wa dunia sasa hivi, watu wengi wanakuona. Lakini by the time mimi natoa nyimbo zangu pia zinakuwa kubwa hivyo hivyo. Umeelewa vizuri. So mimi tunafanya tu kazi kwa namna ambayo tunaona maneno yote yatakayozungumzwa kwenye mitandao tunachukulia ni kama ndio sehemu ya kazi. Haya hatuchukuagi serious hivyo. Yes.
Mnakuwa mnayaacha tu yana.
Yanakupita kama anavyopita tu.
Yeah.
Hawagi na kitu chochote, hatusaidii chochote. Yaani ni kama tu tunaona okay. Sawa, tuendelee tufanye ngoma, tufanye ngoma leo utafanya na mimi, kesho tutafanya na huyu. Hivyo.
Yeah.
Basi.
Wapo wasanii ambao huwa wanazingatia sana kwenye muonekano wao na kuna msanii mwingine sio vitu vyake. Mwingine atakwambia bwana mi mandinga bwana. Dami bwana mijengo bwana. Lavalava vitu ambavyo ni vitu vyake, yani yupo tayari bwana milioni 50 inaenda inapotea kwenye hicho kitu.
Mimi investment mwanangu. Mimi na invest sana japokuwa sijaanza kuweka vitu vyangu wazi. Fanya investment ya vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri time ikifika nitaonyesha. Yes, lakini mimi sio mpenzi sana wa kusema ninunue magari kihivyo kwa sababu mimi sorry. Kwa sababu mimi nimekulia kwenye maisha ambayo historia yangu ya maisha mimi nitakuja kifupi. Mzee wangu alikuwa tajiri. That's my history. Alikuwa tajiri. Alafu katikati alivyotuzaa sisi, mimi nakuwa akafulia. Umeelewa?
Mama.
Alivyokuwa amefulia, kuna shida tulikuwa tunapitia naziona kwa macho. Ndio hizo ambazo leo najitahidi mimi nisizione tena kwenye macho yangu. Kwa hiyo lakini haikuwa gari. Magari yapo, mimi na magari. Magari sijui tatu. Sijawahi kushikilia magari. Lakini niliona tulipata shida ya kulala, maradhi, chakula, unaona.
Pole.
Kwa hiyo Ninavyoviangalia sana ni vitu kama hivyo. Magari yapo. Gari ukinunua leo baada ya mwaka halina thamani kama ile. Ukiinvest kwenye ardhi nini itapanda thamani. Kwa hiyo ndio hivyo. Yes.
Unawekeza sana kwenye vitu ambavyo
Nafanya uwekezaji vitu ambavyo naona kabisa hivi baada ya miaka kadhaa vitakuwa vina thamani zaidi kuliko. Yes.
Uvaaji bwana, cheni cheni hizi nini saa watu wanadondosha hela sana. Lavalava vipi kwenye hii?
Cheni sijasema cheni sipendi, napenda sana cheni, napenda mapete, napenda manini manini, lakini hivyo vitu ni kupangilia mpangilio wako wa maisha. Kila mtu ana mipango yake. Kuna mtu leo ameona hela yake ainunulie cheni, mimi hela yangu ni maana niweke sehemu fulani. Umeelewa? Unaona hela yake nifanye hivi. Unajua, trust me bro, kwenye hii dunia kuna mtu anaona bora asile ila aende club. Unaelewa? Mtu anaona bora afae. Mimi naona bora nisile, bora nisifanye chochote, lakini wazazi wangu, familia yangu iishi vizuri. Umeelewa? Nitakupa mfano mmoja. Ikiwa leo nyumbani kwetu mamangu chini ya dola kadhaa, na mimi nahitajika nimpiganie kwenye namna ambayo nimpe uthamani ule, sasa aonekane kama da kweli amezaa. Bado pia kuna shida shida ndogo ndogo zipo ambazo nahitaji kupambana nazo zisolve. At that time naenda pia kununua cheni la milioni 300. Naivaa. Wewe unaonaje?
Sio sawa.
Sio sawa. Unaelewa? Kwa hiyo sio mbaya kununua cheni, kila mtu na akili yake, lakini mimi naona nimalizana na baadhi ya vitu vingine. By the way, cheni hela nyingi sana. Umeelewa vizuri. Nikimwambia mama anaona mama mwanangu, lakini sio kila siku sasa ununue cheni, ununue sijui, lakini utanunua, yes. Hivyo.
Ni zaidi ya milioni 100 hiyo ambayo
Hii haifiki milioni 100, lakini kwenye milioni 35 hivi. Sababu ilikuja kabisa original kabisa kwenye unaona ukiona hata material yake hii ilipoteaga, unakumbuka nilitangaza. Nikaipata bahati sana. Yes.
Na aliyekuletea ulimuokotesha pia.
Limuokotesha pia, alikula kibunda. Yes.
Sasa bwana Lavai, tumepiga story nyingi sana ndugu yangu, mashabiki zako, watu ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava, najua pia unajua kama wanakupenda sana na wanaenjoy muziki wako. Tupo na maji, kuna chochote cha kushare nao cha mwisho?
Yo, mimi naitwa Mr. Love Bite Ninja Kung Fu Master, unatazama Carrymastory. Wimbo wangu wa maji umetoka. By the way, naitwa Lava Aweso right now, waziri wa maji. Support my music, support this media man. Ninja Kung Fu Master Mr. Love. Ciao.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.